So huku Nakuru kuna dem mwenye anataka kuachana na boyfriend yake after boyfriend yake alimsomesha, akampeleka high school, akarudi akampeleka college, na sasa saizi like amemaliza na anataka kumdivorce. So hii story is one of the saddest stories and nataka mniambie at the end of this story kama ingekuwa ni wewe ungefanya aje. So kuna huyu dem mwenye alikutana na boy huku hivi Nakuru na wakaanza relationship, ilikuwa fiti sana. Huyu kijana alikuanga tailor. So alikuwa like hata hataki kufungua biashara yake, alikuwa anafanyianga kazi ndani ya nyumba, ana take orders, anashonea watu manguo na alikuwa na girlfriend mwenye alikuwa anampenda sana. So walikutana wakiwa high school. Huyu jamaa akaona like kuna vile kuko na shida sana kwa kina huyu dem, like kulikuwa na shida mingi sana, so akaamua kuchukua huyu dem waanze kuishi pamoja, na wakati wenye walianza kuishi pamoja like waka fall in love. Huyu kijana alikuanga tailor, akaanza kushona. So akishona hizi nguo anapatia dem pesa, dem anaenda analipa school fees huko kwa shule, na dem alikuwa very bright manze, ikifika ni upande wa masomo alikuanga fiti kabisa. So wakati yenye dem alimaliza high school akaingia college, akaenda akafanya nursing na ikakuwa fiti kabisa, dem akapita, kila kitu ikakuwa sawa. So jamaa akajua immediately after dem amemaliza shule wataoana. Nakwambia dem akiwa huko hivyo nursing, siku moja akapata message, so ni namba ya huko United States of America. Kuna jamaa mwenye amemuona huko kwa social media amemcrushia. Wakaanza pale hivyo chatting chatting kiasi kiasi nini, mapenzi hapa malavidavi nini. Jamaa wa United States of America akamwambia amempenda na kuna vile anataka amrelocate ampeleke United States of America and aishi maisha mzuri kabisa. In fact, huyu jamaa akaanza kutumia huyu dem madola. Ukumbuke jamaa wake alikuwa anajua sasa hapa hivi mambo imebadilika kwa sababu dem ndio huyu ameshakuwa nurse na alikuwa anajua dem kila kitu itakuwa sawa. Lo and behold, wacha niwaambieni kwa sababu hii itaenda kuwauma. Siku moja dem anakuja na anaambia ule jamaa wake Taylor, manzee, mi nataka nikulipe kila kitu yenye umenifanyia. Calculate hiyo pesa yote yenye umenisomesha kutoka high school, kutoka university na kila kitu. Ya, nataka nikupatie hiyo pesa kwa sababu mi naona ni kama wewe na mimi hakuna vile tunaweza match. Tunaweza match aje? You are not my type. I am a doctor na nimeshapata boyfriend mwenye ako huko United States of America. Well, believe it or not, huyu jamaa mwenye ni Taylor saizi hata ajui mahali penye ataanzia. So kama ni wewe unaweza fanya nini? Kwa sababu ule jamaa mwenye ako United States of America amekuwa akitumia udem pesa na ni kama pia udem amesha calculate pesa yote yenye huyu jamaa alitumia na ako ready kumrudishia na kumwambia appreciations. In fact alimwambia alikuwa naye kwa sababu ya hizo mashida zenye alikuwa nazo, kwa sababu hakukuwa na pesa, hakukuwa anampenda, lakini saizi kwa sababu amepata the love of her life, ameona the best thing ni aachane na huyu tailor wake mwenye mpaka hajai fungua biashara, amrudishie pesa zake na aingie United States of America. Kama ni wewe ungefanya nini? What do you think about this story? Alafu ile swali lingine ni unafaa kweli usomeshe msichana wako girlfriend ama utamaliza tu hivi alafu akuruke?